Waqalu in hiya illa hayatuna dunya wama nahnu bimab'uthin. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bilhaqqi qalu bala wa rabbina qala fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llahi hatta idha ja'atuhum as-sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Jana tulifikia katika aya 26, aya isemayo wa hum yanhauna anhu wa yanhauna anhu. Hawa viongozi wa Maka wanawakataza watu kuingia katika Uislamu na kumfuata Mtume baada ya wao kujizuilia na hilo. Wao hawataki na hawako tayari watu wao kufuata Uislamu. Wa in yuhlikuna illa anfusahum, ila hakuna wanayemwangamiza ila wanajiangamiza wenyewe. Wama yashurun, na hawajui kuwa wanajiangamiza. Ukitokea kwenye aya ya 25, Allah alivyosema, wa minhum man yastami'u ilaik, katika hawa viongozi wa Maka, jamaa zako Muhammad, wako wanaokuja kukusikiliza. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, lakini kwenye nyoyo zao tunaweka kizuizi cha kutokuifahamu Qur'ani. Wa fi adhanihim waqra, na kwenye masikio yao kama tumetia nta. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hata wakiona aina yote ya muujiza hawaamini. Hata idha jauka, mpaka wanapoamua kuja kukukabili mwenyewe, wakikujia, yujadilunaka, wanakuja kwa ajili ya mjadala. Yaqulu alladhina kafaru, wakija kuongea na wewe wale makafiri husema, in hadha illa asatirul awwalin, haya maneno si chochote isipokuwa ni stori za watu wa zamani. Sasa sababu za kushuka aya hizi amesimulia Abdullah ibn Abbas kwamba anna Aba Sufyana, hakika ya Abu Sufyan. Abu Sufyan ndo alikuwa jamadari wa majeshi ya kikafiri yaliyopigana vita na Mtume kwa miaka 20. Hizo Badri, Uhud, Khandaki zote Abu Sufyan ndo alikuwa amiri jeshi. Na kwa uziawa ni ndugu yake Mtume au kaka yake tuseme, lakini alikuwa ni adui yake. Alikuja kusilimu baada Fathu Maka, Abu Sufyan na mkewe. Kwa hiyo Abu Sufyan huyu wal Walid ibn al-Mughira, na Walid ibn al-Mughira, wan Nadr ibn al-Harith, na watatu ni Nadr ibn al-Harith. Wote wakati huo walikuwa hawajasilimu, makafiri, ni makafiri walikuwa. Jalasu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walimwendea Mtume wakakaa naye kikao. Walikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yaqra'u al-Qur'ana, Mtume alikuwa anasoma Qur'ani, wakamwendea. Faqalu linnadri, bimaana walifika pahala Mtume anasoma Qur'ani, wakakaa wakamsikiliza anachokisema, kabla hawajafungua ajenda yao iliyowapeleka, walimsikiliza akisema. Faqalu linnadri, watu watatu walikuwa.
Sasa hawa wawili Abu Sufyani na Walid ibn Mughira, baada ya kumaliza mtume usomaji wake, wakamwambia huyu mwenzao watatu Nadhr ibn al-Harith, ma yakulu Muhammadun, hivi huyu Muhammad ndo alikuwa anasema nini pale? Umefahamu nini katika maneno yake? Faqala, aliyeulizwa Nadhr ibn al-Harith akasema, asatirul awwalin, hizi ni hikaya za watu wa zamani. Mithlu ma kuntu ahadithukum anil Qur'ani, haya ndo siku zote ninayokusimulieni kwamba maneno anayoyasema Muhammad ni maneno ambayo kayapata kwenye vitabu vya watu wa kale. Ni siku zote ndo ninakusimulieni haya mambo. Kwa hiyo si wahai, si maneno ya Mungu. Haya ni maneno yanapatikana kwenye maandiko ya watu wa kale. Mithlu ma kuntu uhadithukum anil quruni almadhiya, kama yale ambayo mimi nilikuwa nakusimulieni mambo ya karne zilizopita. Mimi mwanahistoria wenu nakusimulieni habari za watu wa zamani, kaumu gani kaumu gani, ndo hizi anazozungumza Muhammad. Fa anzala Allahu, ndo akateremsha Allah aya hiyo, wa minhum man yastami'u ilaik, katika hawa maadui zako wako ambao huja wakakusikiliza, lakini wanapokuja kukusikiliza hawafahamu nini unasema. Wanakuja na wanaondoka kama walivyokuja, hawajafahamu nini unasema. Kwa hiyo aya ya 29, na jana tulifikia aya ya 28, hiyo inasema bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Siku ya Kiyama watakapouona moto wataomba warejeshwe, watasema ya laiti tungelirejeshwa tungekwenda kumwamini Mola wetu na tusingelikadhibisha chochote katika aya zake. Waqalu, na wanasema in hiya illa hayatuna dunya wama nahnu bimab'uthin. In hiya illa hayatuna dunya, hamna zaidi ya maisha yetu ya duniani tu. Haya ndo maisha, anazaliwa mtu anaishi, mwisho wake ni kifo. Baada ya kifo hakuna tena jengine linalokuja. In hiya, yani hakuna jengine lolote la zaidi, ila hayatuna dunia, isipokuwa ni maisha yetu ya duniani tu. Wama nahnu bimab'uthin, hatufufuliwi bwana. Aliyekufa ndo kafa, kaenda huyo, harudi tena. Nani mmemwona kenda akarudi? Qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llahi, kwa hakika wamekula hasara watu ambao kwenye maisha yao ya duniani wanakadhibisha kukutana na Allah, wanasema hakuna kukutana na Allah. Wamekula hasara watu ambao duniani wanakadhibisha kwamba hakuna kukutana na Allah, hakuna kufufuliwa, hakuna maisha baada ya maisha ya duniani. Hao wamekula hasara. Hata idha jaatuhum saatu baghtatan, watabaki hivyo katika hasara yao mpaka kiyama kiwafikie ghafla. Qalu, kikiwafikia kiyama, na saa ina maana mbili neno saa. Hata idha jaatuhum saatu baghtatan, as-saa ina maana ya hicho kiyama cha watu kufufuliwa, na saa inamaanisha pia ni mtu kufariki, ajali yake ikifika. Sasa watakuwa wanaendelea na ubishi wao, hata idha jaatuhum saatu baghtatan, mpaka saa iwafike ghafla. Saa inayomfika mtu ghafla ambaye yuhai anakadhibisha ni mauti, muda wake umeisha, anakufa. Qalu, wakati huo watasema, ya hasratana, majuto yetu leo, yani tunajuta, ala ma farratna fiha, kwenye yale ambayo tumeyapoteza, tumeyawacha, tumeyakataa katika maisha yetu ya duniani.
Wanajuta wakati watakapouona ukweli. Wahum yahmiluna auzarahum ala dhuhurihim, wanajuta lakini watakuwa wamebeba mizigo yao migongoni mwao, makosa yao na dhambi walizozichuma watakuwa wameshakabidhiwa wenyewe. Mzigo wako huo, jalada lako la kesi hilo, kitabu chako hicho cha ripoti ya maisha yako ya duniani. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu cha ripoti ya maisha yako, inatosha wewe mwenyewe kuwa ni mwenye kujihisabu leo. Yaani ukisoma hicho kitabu unajua matokeo yako. Kwa hiyo mtu anasikitika na watasema ya hasaratana, majuto yetu, tunajuta ala ma faratna fiha, kwa yale tuliyoyapoteza kwenye maisha yetu ya duniani. Wahum yahmiluna auzarahum ala dhuhurihim, watajuta hali ya kuwa wameshabeba mizigo yao migongoni mwao. Ala saa ma yazirun, na kwa hakika zindukeni mfahamu, ni mzigo mbaya sana watakaokuwa wamebeba siku hiyo. Wamal hayatu dunya illa laibun wa lahun, na haya maisha yenu ya duniani si chochote isipokuwa ni laibun wa lahun, ni mchezo na pumbao. Mfano wa maisha ya dunia kwa ujumla wake, tangu unakuja mpaka unaondoka, Allah amepigia ni kama laibun, mchezo, wa lahun au pumbao. Mchezo na watu wanacheza kama mpira kwa mfano. Umetoa pesa yako uliyoitokea jasho kuitafuta, kiingilio kikubwa tu shilingi 20,000, ukatoa kukata tiketi uangalie gemu ya dakika 90. Na maisha ndio hivyo hivyo, ni kama umeingia kwenye uwanja unaangalia game huko kwenye pitch, dakika zikisha mchezo umemaliza na pesa yako ushatoa, ulichonufaika nacho utakuwa unakijua mwenyewe. Au lahun, lahu ni burudani, pumbao, kama kuangalia filamu tu. Umeacha yako kaangalia, umeweka CD, filamu ina dakika 150, 160, ukastahamili kuiangalia, lakini halafu inaisha. Unajua leo steering kafa. Ndo faida ulioipata tu, ndo hiyo tu. Umekaa, mwili unakusisimka, inakuvutia, adhana inasoma, hutaki kuondoka, wanakuambia hapa pazuri, sijui pataishaje, mpaka dakika zinaisha, mchezo unamalizika. Na dunia ndo hivyo hivyo. Allah kaipigia mfano. Wala darul akhirah, na maisha ya huko akhira munayoambiwa hapa ndo yanapotafutwa, khairun, ni bora zaidi kuliko hii dunia ambayo mfano wake ni kama mchezo au burudani. Wala darul akhiratu, na maisha ya akhira, khairul lilladhina yattaqun, maisha ya akhira ni bora zaidi kwa wale watu wanaoishi kwa kufuata utaratibu wa Allah, wakawa wana maisha ya takwa. Afala taqilun, hivi nyinyi mkifahamishwa haya mambo hamtumii akili zenu, hamfahamu? Kwa tunaondokea kwenye aya 29. Waqalu in hiya illa hayatuna dunya wama nahnu bimab'uthin, wamesema au wanasema makafiri waliopo hapa duniani, in hiya illa hayatuna dunya, hakuna chochote kinachofuata zaidi ya haya maisha yetu ya dunia tu. Wama nahnu bimab'uthin, wala hatufufuliwi baada ya kufa. Qala ulaika alkuffar walfujjar, qala ulaika alkuffaru alfujjaru, Hawa makafiri wenye kufanya makosa wanaishi kinyume na utaratibu wa muumba wao, wanasema ma hiya illa hadhihi alhayatu dunya, hakuna zaidi ya haya maisha yetu ya dunia, wala ba'tha wala nushur, hakuna kufufuliwa, la ba'thun wala nushurun, hakuna kufufuliwa wala watu kukusanywa kwa ajili ya kuulizwa walichokifanya duniani, hicho kitu hakuna. Kama wanakataa wakiwa hapa, Allah akatupa kifananishi kama kile cha jana, walau tara. Sasa hivi watu wako hivyo wanapinga, lakini ingelikuwa wewe mwenye akili ungeweza kuona kwa sasa, kama kuna uwezekano wewe hapa sasa hivi kuona. Idh wuqifu ala rabbihim, hawa wanaopinga leo habari zijazo, ungelikuwa unaweza kuwaona siku ambayo watakuwa wameshasimamishwa mbele ya Mola wao, hali yao itakavyokuwa. Qala, Allah akishawafufua akawakusanya pamoja na watu wote, maana ndo wote watakuwa wamekusanywa pamoja, wazuri, wabaya, waliotenda mema, waliotenda maovu, walioamini, waliokufuru, wako mbele ya Mola wao. Walisema hakuna maisha baada ya haya, wanajikuta wapo kwenye maisha wahai na wanayakumbuka walioyafanya zamani. Na Mola wao waliosema hawezi kulifanya zoezi hilo, watahisi au wataona wako mbele yake yule waliyemkataa. Qala, anawauliza Mola wao siku hiyo, alaisa hadha bilhaqi, hichi kilichotokea hapa si kitu halisi au ni uchawi au kiini macho kama mlivyokuwa mnasema duniani? Maana kinyume cha haki ni batil. Mulikataa upeo wa kukataa kuwa hakuna kufufuliwa. Hivi mnavyojiona sasa hivi hamjafufuliwa au hamkujua kuwa mlikufa? Mkusanyiko huu wa watu wote alioumba Allah tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho huu hapa, zoezi hili liliyoko mbele yenu si tukio halisi, sio haki? Au bado mtasema hii batil? Alaisa hadha bilhaqi, hichi kilichoko mbele yenu si tukio halisi mliloambiwa litatokea? Qalu bala wa rabbina, watasema ni kweli, ni tukio halisi, tumefufuliwa na tunayakumbuka tuliyoyafanya kwenye maisha yetu ya awali. Ni hakika kilichoko mbele yetu, ewe Mola wetu. Hii siyo kitu halisi mlichosema hakipo, ni kweli hichi kitu halisi, Mola wetu, tumefufuliwa, tuko mbele yako na tunafahamu tulichokikosea huko nyuma. Qala, Allah atawaambia, hata kama mnakiri leo, lakini kukiri yenu haisaidii kitu. Qala, atasema Allah, fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, onjeni adhabu kwa sababu ya kukufuru kwenu. Mlihubiriwa imani mkaikataa. Sasa niliahidi watakaokufa wameikana imani nitawaadhibu. Kwa hiyo leo nyinyi ni watu wa kuadhibiwa. Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, onjeni adhabu kwa kukufuru kwenu. Lau tara halahum, kama ungeiona hali yao, idh hubisu lilhisabi amama rabbil arbabi, watakapokuwa wamezuiliwa kwenye mkusanyiko wa watu wote kwa ajili ya kuhesabiwa. Shekhe katumia neno idh hubisu, watakapokuwa wamewekwa mahabusu. Sote tutakuwa tuko hapo mahabusu, yani hapo hakuna chakula, hakuna kinywaji, hakuna chochote, mpaka watakaoondoka hapo kwenda peponi ndo watapata chakula.
Na watakaoondoka hapo kwenda motoni ndo watapewa dharia na zakumi zao. Hapo mkusanyiko huo ni kwa ajili ya lengo maalum, ni hisabu na malipo. Kwa hiyo watu watakuwa wamezuilika hapo mpaka imalize hukumu. Kwa hiyo walau tara idh wuqifu ala rabbihim, maana yake lau tara halahum, kama ungeweza kuiona hali yao wale waliokanusha, idh hubisu, pale watakapokuwa wamezuiliwa, lilhisabi, kwa ajili ya hisabu ya matumizi ya dakika zao za awali, amama rabbil arbab, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yuqafu alabdu aljani, kama anavyosimamishwa mja aliyefanya kosa la jinai. Kama unavyomuona duniani mtu ana kesi ya jinai, yuko mahakamani, kasimamishwa, mashahidi wameitwa, kuna waendesha mashtaka, unasomewa makosa yako na utalazimika ukiri au ukanushe. Ukikanusha ndo kesi itaendelea kwa kuulizwa mashahidi. Vitatendeka hivi vitu mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu katika mkusanyiko huo watakuwa wamesimama mbele ya Allah kama yuqafu al-abdul jani, kama anavyosimamishwa mja anayejinai, baina yadai sayyidihi, mbele ya bwana wake, lilaiqabi, kwa ajili ya adhabu. Mtumwa akamkosea bwana wake, kwa hiyo bwana wake anamwadhibu, anampa adabu kwa kosa lake. Kwa hiyo na huko sisi ni watumwa wa Allah, wenye makosa watalazimika wawajibike kwa mujibu wa makosa yao. Wajawabu lau, na jawabu ya neno lau mahdhufun, na hapa halikuandikwa jawabu lake kama kule mwanzo. Walau tara, lau ungeliona. Sasa hiyo jawabu ya lau mahdhufun, kimaandishi haipo, litahwili, kwa ajili ya kwamba wewe uzingatie ukubwa wa jambo hilo. Ingekuwa unaweza kuona ndo ungeona kitu fulani, lakini kwa sasa huwezi kuona. Kadiria mwenyewe ukubwa na uzito wa jambo hili kwa muhusika. Siku nzito kama hiyo ni jambo kubwa la kutisha. Min fadhaati almawqif, kutokana na mfadhaiko wa kisimamo cha siku hiyo. Kinakuwa ni kibaya kwa mtu aliyeenda vibaya, ana makosa. Kitakuwa na nafuu kwa mtu aliyejiandaa akaenda vizuri, kwa sababu Allah anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ingawaje mkusanyiko huo wako wote, wazuri, wabaya, wanaume, wanawake, lakini waliokubali walaa wa Allah wakamtii kwenye maagizo yake hawatakuwa na hofu wala hawatakuwa na huzuni. Nafuu ipo kwenye mkusanyiko huo huo kwa watu ambao walijiandaa, na ugumu na uzito utakuwepo kwenye mkusanyiko huu kwa watu ambao walizembea, hawakufanya maandalizi. Kwa hiyo jawabu ya lau utajaza mwenyewe kadiri akili yako itakavyoweza kufikiria uzito wa kikao hicho, basi fikiria hivyo. Qala, atasema Allah atakapowasimamisha waja wake waliokosea, alaisa hadha bilhaqi, je, hichi kilichoko mbele yenu si kitu cha kweli? Au bado na leo mtasema mmefanyiwa kiini macho, mmezugwa? Alaisa hadha almaadu bihaqi, je, marejeo haya ambayo nyinyi mlikanusha, mlisema mtu akishakufa akaoza atapatikanwa vipi? Leo ndo mpo. Je, marejeo haya nyinyi mmesharudi, mnaweza mkakiri kuwa mmerudi kweli, au bado mtasema mko ndotoni au mnafanyiwa kiini macho? Alaisa hadha almaadu bihaqin, kurejea huku ambako mmerejea sasa hivi ni wazima na roho zenu na mnakumbuka mlichokifanya. Kurudia huku mnaonaje? Si haki? Si kweli? Si ndo mmerudi? Walhamzatu litaqri' ala takdhibi, swali hiyo hamza ya kuulizia Alaisa hadha, hiyo ni ya kuwataka wanaoulizwa wasiwe na jawabu nyingine zaidi ya kukiri ni kweli, ni sahihi, tumerudi. Kwa hiyo wanakubali kitu ambacho mwanzo walikikadhibisha, walikipinga, upeo wa kukipinga, lakini kwa siku hiyo hawana namna, wakubali, ndio washarudi, wamerudi na wanayakumbuka walioyafanya, na kumbukumbu zipo, hawawezi kudanganya au kusema tofauti. Qalu, wakiulizwa swali hilo watajibu bala wa rabbina, ni kweli Mola wetu, tumerejea kwa haki, marejeo yapo ni haki. Wa rabbina, tunaapa kwa jina la Mola wetu mlezi, ni kweli tumefufuliwa. Yani maana yake qalu, watasema bala wallahi innahu la haqun, kwa nini isiwe ni haki? Wallahi tunaapa kwa jina la Allah, marejeo haya ni marejeo ya haki, tumerudi baada ya kupotea. Watakapokiri, qala, Allah atasema fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, onjeni adhabu mlioahidiwa kwa sababu ya kukufuru kwenu. Fadhuqul adhaba, onjeni adhabu, bima kuntum takfurun, kwa kule kukufuru kwenu mlikokuwa mnakufuru. Dhuqul adhaba bisababi kufrikum, onjeni adhabu kwa sababu ya kukufuru kwenu. Fi dunia, mlipokuwa kwenye maisha ya duniani, mlisema hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu, hakuna adhabu, hakuna chochote. Kwa hiyo leo ndo mnathibitishiwa vile vitu mlivyoahidiwa vipo, onjeni. Dhuqul adhaba, onjeni adhabu, bisababi kufrikum fi dunia, kwa sababu ya kukufuru kwenu katika maisha ya duniani. Watakdhibikum rusul Allah, na sababu ya kuwakadhibisha kwenu mitume wa Allah. Maana ukimkataa mmoja aliyetumwa wakati wa zama zako ni sawa sawa na kwamba uliwakataa wote, maana watu walitumwa kwa watu wakati wa zama zao. Lengo la kutumwa kwao ni lile lile moja, ani abudullaha wajtanibu taghuta, enyi watu muabudieni Allah, achaneni na vitu vya kutungwa tungwa na watu. Fateni mpango wa Mola Muumba, msifate mipango ya viumbe. Thumma akhbara taala, kesha akatujulisha Allah kwenye aya inayofuata, an haulai lkufari, kuhusiana na hawa makafiri. Faqala, akasema Allah, qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, kwa hakika wamekula hasara wale ambao wamekadhibisha siku ya kukutana na Allah, wale waliosema hakuna kufufuliwa, hakuna maisha mengine baada ya kuondoka duniani, wamekula hasara. Rasilimali pekee waliokuwa nayo ni umri wao wa maisha ya duniani. Walitakiwa katika siku zao walizoishi, kila siku inayopitiwa na usiku na mchana waitumie kufanya kheri ambazo ni maandalizi ya maisha ya akhera. Wamezembea, hawakufanya kheri yoyote. Siku zote wakazitumia zikaisha, wakaenda huko hawana maandalizi yoyote, hawakufanya kheri yoyote. Imani pia hawana, wamekanusha kila kitu. Kwa hiyo rasilimali ni umri. Wenzao watawaona walionufaika na umri wao, wametumia dakika zao vizuri, wamefanya maandalizi, wanacho siku ile cha kupimwa kikapigwa thamani, wakalipwa angalau, wakaambia umepatia kwa 50%, wewe umepatia kwa 70%, wewe umepatia kwa 83%, angalau. Wenzako uliishi nao hapa hapa kwa dakika zile zile, na pengine wewe kafiri ulipewa dakika nyingi zaidi za kuishi, unaenda kupitwa na mtu aliyeishi miaka 30, wewe umeishi miaka 105, lakini haina kheri yoyote uliofanya. Kwa hiyo hiyo ni hasara, kwa sababu mali ulikuwa nayo, mwenzako kanufaika na hiyo mali kapata faida, wewe uliozembea mali umepewa ukarudi na hasara. Wamekula hasara watu ambao wamekadhibisha siku ya kukutana na Allah.
Yani maana yake laqad khasira haulai almukadhibuna bilba'thi, kwa hakika wanarudi na hasara hawa watu wanaokadhibisha kufufuliwa. Laqad khasira, kwa hakika wamekula hasara, haulai almukadhibuna bilba'thi, hawa watu wanaokataa kuwa kuna kufufuliwa baada ya kufa. Wanaishi hivyo katika mazingira ya hasara, kwa sababu ndo siku wamepewa, wanazitumia vibaya. Wao wameona ni kustarehe, wanavyosema watu wa mjini, kula bata, kutumia pesa. Siku zinahesabika, wanazitumia vibaya, hawatumii kwa faida ya akhera. Wanatumia vibaya siku zao, hata idha jaatuhum saatu baghtatan, mpaka ile saa inawajia ghafla. Mauti hayana miadi na hupewi notice ukaambiwa katika muda uliopangiwa kuishi hapa zimebakia wiki 2 au miezi 3, jiandae basi umalizie vizuri. Hupewi notice. Mauti yanakuja ghafla. Na hata kama zinakuja ishara za kifo kwa mtu aliyopo duniani, labda kapata maradhi mabaya, bado hujipa moyo kwamba huenda nitapona maradhi haya. Wengi mbona waliugua wakaendelea kuishi mpaka muda mrefu ukafika. Kwa hiyo haikupi wewe angalau simanzi ya kusema huenda labda maradhi haya ndo yataniondoa, angalau kwa dakika dakika za mwisho ukajirekebisha rekebisha. Kila mtu hujipa moyo usema maradhi nitapona, nitaendelea na project zangu, nitakamilisha mipango yangu, nitatimiza ndoto zangu. Kila mtu anaishi hivyo mpaka mauti yanamfika ghafla.